Sisi madereva daladala pamoja na wamiliki wetu tumeamua leo tusitishe huduma hii kulingana na changamoto tunazokutana nazo baada ya viongozi wa serikali kutuambia tubebe bei za awali ambayo ni shilingi 500, ambapo sisi kuendesha mfumo wa biashara ya vyombo vya moto kwa shilingi 500 tunapata hasara. Viongozi wanaingia kwenye daladala tu wanasema bebeni 500. Mbona kwenye Costa hawaingii wakiwaambia wa Costa bebe 500? Haya, leo tumesitisha huduma, huduma inaendelea kwa shilingi 1000 moja ile ile. Tulijua serikali imeleta njia mbadala, watawabeba wananchi kwa 500.
Tujagoma kwa sababu tunataka tujue nauli elekezi, kwamba serikali isitugombanishe sisi na abiria. Kwa gari ya daladala aisi ni level city shilingi 9,000. Ukienda na shilingi 9,000 ukarudi na shilingi 9,000 inamaanisha una 18,000. Gari zetu zinatumia mafuta 16,000 ambayo ni lita 5. Sasa mafuta 16,000 ukitoa katika iende irudi unabakia kama sikosei na shilingi 3,000. Kwa hiyo 2,000 au 3,000 haiwezi kutengeneza hadi malengo ya watu. Tumeegesha magari tusubiri nauli elekezi ya serikali inavyosema.
Mafuta yamepanda bei sana, ambapo mara ya kwanza tulikuwa tunaweka mafuta shilingi 10,000 ilikuwa yanaenda yanarudi. Sasa tunaweka mafuta shilingi 16,000. Kwa hiyo kwetu sisi tumeona ni hasara. Vile vile na matajiri wenyewe wamesema kwamba bwana, hiyo ni hasara, hauwezi ukafanya kazi ya kubeba abiria alafu sipate faida yoyote. Kwa hiyo mabosi wenyewe wameshauri bwana, tupaki magari. Ombi letu kwa serikali, tunaomba tu serikali itupe bei elekezi ya nauli, kwa sababu serikali kama hivi sasa inatuchonganisha sisi na abiria.
Usafiri ukutamya. Kwa nini mwakwesha mafuta abandu bakuyimba? Watusaidie wasigome. Watu wasizile kazi, ndio hivyo. Wasizile kazi.
Serikali kwa maana mamlaka tarehe 13 imefanya kikao na wadau kwa maana wasafirishaji wa mabasi kuhusu kujadili swala la nauli. Limepokea maoni na linaendelea kuyafanyia kazi. Kuhusu viwango vya nauli vinavyotakiwa kutozwa wakati huu ni vile vile ambavyo vilikuwepo awali, wakati mamlaka kwa maana serikali ikiendelea kufanyia kazi maoni yaliyotolewa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kwa sasa nauli ambazo zinatakiwa kutozwa ni zile ambazo zimekuwepo na ambazo ziliidhinishwa na mamlaka, wakati mamlaka inaendelea kufanyia kazi mambo au masuala yaliyowasilishwa na wadau wakati wa kikao cha wadau kujadili swala la nauli. Kwa hiyo kuhusu nauli zinazotumika kwa wakati huu, kabla hizo hatujapata mrejesho wa kilichoamriwa baada ya mjadala na wadau, ni nauli zilizokuwepo awali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.